Kwa hiyo leo nimekuja kufanya ziara, nimeona hapa kwenye stendi kuu ya Mbezi, stendi ya Magufuli, afua za kujikinga na uviko 19 kama hazipo. Hapa ndio wana maabiria wengi wote wanaoingia Dar es Salaam na wanaotoka Dar es Salaam kwenda mikoani, safari inaanzia hapa. Nimeona pale maji ya kunawa ukiingia yapo, lakini machache na sio rahisi mtu kuona. Na mtu pale inakuwa kama ni hiari, yani yeye mwenyewe aende ama asiende. Hakuna mtu anayemwambia hakuna kupita hapa kanawe pale. Tunao maaskari wetu wanaweza kawa ni wachache au hawajapewa maelekezo vizuri, yani hamjaweka standard kwamba ukitaka kuingia kwenye stendi yetu ya Magufuli lazima unawe na tukuone umenawa, na pakunawa ni pale. Yale maji ni machache pale unapoingia kwenda kwenye stendi ya mwendokasi. Nimeenda kuiangalia hapa kwenye hii stendi ya kuingia kwenye mabasi huku, maji yapo, mmefanya vizuri, lakini machache. Watu pale wanaweka foleni. Kwa hiyo hata unawaji wake unaweza kuwa sio unawaji mzuri. Hii ni shida ya kwanza. Afua ya kunawa haiko vizuri hapa, na huenda ikawa haiko vizuri maeneo mengi, sio tu hapa, ni mwanzo tu, mimi nimetembelea ninaona, lakini hii nchi ni kubwa. Kwa hiyo tusidhani kwamba labda stendi ya Magufuli wao ndio wamefanya vibaya. Hapana, ni kielelezo tu cha kwamba bado kwenye jamii ile mikakati hatujaitafsiri kwa vitendo. Lakini maafisa afya hapa mmejitambulisha, mpo maafisa afya wa kwenye stendi hii ya Mbezi, mpo maafisa afya wa halmashauri, mpo askari wapo, wakuu wa vituo wapo, ofisi ya mkurugenzi ipo, na wadau. Tuna wadau wale wa maendeleo wanaotusaidia kwenye afya. Nilitarajia kote kule kuwa kuna maji tu yamekaa hivi, mabomba yako mengi tu, lakini kuna watu wanahakikisha kwamba mtu haingii humu bila kunawa, lakini masanitizer na yenyewe nayo yapo. Sijaona. Sasa askari hamko salama, mkuu wa kituo nawe hutakuwa salama, nyie maafisa afya hamtakuwa salama, kwa sababu pakiwa na watu wengi wanaopumua hewa yenye vimelea hivyo, hata nyinyi hamtakuwa salama. Hili ni eneo mganga mkuu wa wilaya uliyeko hapa kwa niaba ya mkurugenzi, tufanyie mabadiliko. Iteni kikao cha wadau haraka sana, mubadilishe utaratibu mzima wa kunawa. Unawaji uwe ni zoezi rahisi, kwa sababu mabomba yametapakaa kila sehemu na sanitizer zake.